Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi ahluhu wassalatu ala ahliha wa ba'd. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Qur'ani akimzungumzia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika si vinginevyo mnaye kigezo chema ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Leo tuko hapa kwa niaba ya Shekhe Mkuu wa Shia 12 Tanzania Maulana Sheikh Hemedi Jalala pamoja na hauza ya Imam Jafar Sadiq wakiwa wameandaa maandalizi haya ya mchezo wa mpira kwa kumwenzi mtukufu aliyezaliwa katika mwezi kama huu, pamoja na ikhtilafu za riwaya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Na moja katika mambo ambayo yanapelekea kumtangaza Bwana Mtume ni kuwekeza kwa vijana, kwa sababu Bwana Mtume tumeambiwa ndani ya Qur'ani hakutumwa isipokuwa kuja kuweka tabia njema, na vijana ndio walengwa wa kwanza wa tabia. Katika zama tulizonazo, anatakiwa aelezwe zaidi bwana huyu ili watu wapate kuelimika, kwa sababu sisi vijana ndio walengwa wakubwa wa maadili. Kwa hivyo, kwa mnasaba huo na mapenzi ya Bwana Mtume na mazazi ya mtukufu huyu wa cheo na daraja, hauza ya Imam Jafar Sadiq pamoja na Maulana Sheikh Hemedi Jalala wameandaa mashindano haya ya mpira na kuwatangazia pamoja na kuwaalika katika maulidi ya mazazi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam yatakayofanyika katika viwanja vya Pipo kesho. Na leo pia tutakuwa na sherehe hizo pale pale katika msikiti wa Imam Jafar Sadiq. Kwa hiyo ndugu zangu, wito kwa watu wote mliohudhuria hapa na ambao hawapo, tuwafikishie ujumbe juu ya kumtangaza bwana huyu aliyekuwa ni wa huruma, mwenye mapenzi, mwenye tabia njema, si kwa Waislamu, si kwa Wakristo, hata wasiokuwa na dini, wote wanahusika na bwana huyu ambaye hakuwa na ubaguzi. Mwisho tunasema kauli mbiu yetu ni Uislamu ni amani, mapenzi pamoja na mshikamano. Tuseme kwa pamoja, nikisema Uislamu tuseme amani, mapenzi pamoja na mshikamano. Uislamu, amani, mapenzi na mshikamano. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kitu cha kwanza niwapongeze sana Mashia kwa sababu kitu ambacho wanafanya ni kitu ambacho wengine hawafikiri kufanya. Wanafanya kitu kizuri sana kurudisha fadhila na kutukumbuka sisi watu wa tasnia ya mpira wa mguu. Kwanza niwapongeze hilo na nizidi kuwaombea Mwenyezi Mungu awazidi kuwajalia kwao zito liwe jepesi na jepesi liwe jepesi zaidi, ili waweze kufanya makubwa kuliko haya ambao wamefanya. Kingine niwapongeze wapinzani wetu Black Eagle, wamecheza vizuri. Unajua soka is fair play, asiyekubali kufungwa sio mshindani. Nawapongeza, wamestahili walichokipata kwa sababu wamejitoa, na sisi tumecheza vizuri, lakini mimi niseme kila kitu kinapangwa na Mungu. Niseme haikuwa riziki yetu, imekuwa riziki yao, nawapongeza sana. Kwa hiyo sina mengi zaidi, napenda kuwashukuru wote ambao wamekuwepo katika kufanikisha ile ambayo limefanikiwa katika mipango ya mpira wa miguu, na napenda kuwaombea wafanye makubwa zaidi haya ambayo wamefanya leo.
Naitwa Samiri, ni captain wa Black Eagle. Tunatoa pongezi sana kwa Mashia kuanzisha mashindano haya. Vile vile tunapongeza wapinzani wetu, wamecheza vizuri. Sema ndio hivyo tu, moja ya mchezo tumeweza kuibuka mabingwa. Tunashukuru sana kwa hilo.
Kwa jina naitwa Ibrahim Gogo. Mimi ni mmoja wa waratibu wa mashindano haya ya Mtume Cup, tumeyaita hayo jina. Niko na wenzangu hapa kama mnavyoona, na tunashukuru kwa kweli vijana tulivyofikiria kuanzisha hili jambo walituitikia. Walituitikia ingaje tumefanya kwa ufupi. Nafikiri kapteni wa timu ya Eagle ameshauri mwakani tuandae muda mrefu zaidi. Hivyo basi niwaombe tu vijana kama wenzangu walivyosema, Sheikh alivyosema, tuache zile tabia ambazo hazifai katika jamii, hususan vijana. Masala yale ya panyarodi na nini, michezo hii tuitumie katika kubadilishana mawazo, tutumie katika kuelekea katika nyumba za ibada, tutumie michezo hii kama umoja, amani na mshikamano. Uislamu mmesahau. Sheikh alisema hapa, Uislamu.
Asante.